Sana kama umekuwa tangu asubuhi. Licha ya kwamba Mafia ina vivutio vingi vya utalii vizuri na vya kipekee, lakini tulikosa platform kama hizi, platform zile ambazo tutautangazia umma sasa kwamba kuna kisiwa cha Mafia kina rasilimali za utalii, watu wanapaswa waende kutalii. Kwa hiyo tukiwa na matamasha kama haya sasa tutakwenda kuitangaza Mafia. Nashukuru pia hata nyinyi Simulizi na Sauti leo huenda ndo mmeisikia Mafia. Kwa hiyo karibuni sana.
Kuja.
Muje mbali mbali na utalii hapa Papotwe. Nipende tu pia kuambia kwamba sisi tuna hifadhi ya bahari kule, hifadhi kubwa zaidi. Niseme sasa kule tunapokea maboti mengi sana yanakwenda kuvua Mafia. Ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imefanywa na hifadhi ya bahari Mafia. Maeneo mengine yote samaki wameisha kwa sababu wamekuwa watunzwi, lakini Marine Park tangu mwaka 94 baada ya kuanzishwa imekuwa inafanya kazi nzuri sana ya uhifadhi. Ule uhifadhi umefanya kwamba mazalia ya samaki yabaki salama, vile viumbe adimu viendelee bado kuwepo. Ukiondoa yale maeneo ambayo tayari yameshaharibika, yameshafanyaje, sisi Mafia bado iko salama, mazalia yetu yako vizuri. Kwa hiyo tuna samaki wa kutosha. Watalii wakija kuja kufanya utalii wa kuzamia, kwa maana diving, kwenda kuogelea, snorkeling, lakini bado kwenda kutembelea kwenye sandbank. Mafia tunatoa hiyo fursa nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo niwaambie sana, ukija Mafia unakuja kama kwenye paradise. Unaweza ukaenda pia ukaenda kwenye utalii wa juu. Sisi kule tuna viboko, tuna maeneo ya kihistoria, kuna utamaduni wa ndani, kuna utalii wa kiutamaduni. Lakini pia ukiamua sasa tunaenda pwani, ndio huko ambao unaenda kukutana na mazalia mazuri ya samaki, matumbawe kama unavyoweza kuona, pamoja na utalii wa Papapoto kama ambavyo nimeshawahi kukueleza.
Sawa, neno moja kwa Mheshimiwa Jokate.
Anafanya kazi.